Kama kumekucha tena, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Nataka nisikie mpaka Wigehe watu watambue tuko hapa. Sema amen. Kwa mara ya mwisho sema amen. Basi kwa nafasi hii naomba nimwalike mchungaji mwenyeji, atakuja aombe Mungu kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Wakati anakuja tumpige Yesu makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe ufumbe macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati wa neno. Baba yetu ketie mahala palipoinuka, tunaliinua jina lako na kusema asante jioni hii. Kwa kuwa ni jioni nyingine ya pekee ambayo Bwana amependezwa nasi, kwa wakati ambapo Bwana unataka kuzungumza na makutano tuliyoko hapa. Baba, namweka mikononi mwako mtumishi wako kwa wakati huu na muda huu ambapo anaenda kusimama apate kunena neno lako la uzima. Hivyo Mungu, kila mmoja aliyoko mahali hapa, baba huyu, mama huyu ambaye yuko hapa na wote walioko mahali hapa, Bwana, neno lako likapate kuingia masikioni mwao na mioyoni mwao kalipokee. Makofi kwa mtumishi wa Mungu anapofika mahali hapa. Barikiwe baba. Amina sana.
Mkutano safi, Yesu safi. Wale walio na amani kuwepo mahali hapa, nisikie makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado mnayo amani? Bado mnayo amani? Mimi ninayo amani zaidi. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa wale wasionifahamu, majina yangu naitwa ni James Mahene, ni mwenyekiti wa Injili na Misheni kanisa la Kahama mjini. Haleluya! Kama kawaida yangu, furaha yangu ya kwanza kabisa nikiwa hapa duniani ni kuona watu wanaokoka, na furaha yangu ya pili ni kuona watu wanapona magonjwa yao. Haleluya! Na furaha yangu ya tatu kama mwenyekiti wa Injili na Misheni ni kuona watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, watu wanapokea neema kutoka kwa Bwana Mungu wetu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Jioni ya leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa ufupi, na kisha nitakwambia nini Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutasoma kitabu cha Isaya sura ile ya 61, tutaangalia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili kutukuze. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo hapo nitasoma kitabu cha Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 tutaangalia kuanzia mstari ule wa 60 na 165. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuokwaza. Ee Bwana, nimeungojea wokovu wako na maagizo yako nimeyapenda. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno. Nimeshika mausia yako na shuhuda zako, naam njia zangu zote zi mbele yako. Ee Bwana, kilio changu na kikaribie, unifahamishe sawasawa na neno lako. Dua yangu na ifike mbele zako, uniponye sawasawa na ahadi yako. Midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa umenifundisha mausia yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nilikuwa nasema Yesu abarikiwe sana. Jioni ya leo, watu wa Mungu, naomba nitegee masikio yako kwa dakika chache. Tuzungumze kwa habari ya amani. Mahali popote palipo na amani, mara nyingi huwa pana baraka, pana ushindi, pana uzima, pana mafanikio makubwa. Mahali palipo na amani ndipo mahali ambapo Bwana majeshi anapata kujitukuza mahali hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amani, mahali palipo na amani ndipo ambapo kila jambo lililo jema tunapata kuliona faida, tunapata kuona faida kubwa. Kwa nini? Kwa sababu mahali hapo Mungu amejitukuza mahali hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikumbusheni maeneo haya yanaitwaje? Wana wa Wigehe. Nisikilizane kina baba na kina mama. Kuna mwingine anajiuliza mpaka sasa hivi, hao watu hawana kazi ya kufanya. Nisikilize, kazi tunazo za kufanya tena kuliko hata za kwako, lakini kwa sababu Bwana ameona ni vema akukumbuke kupitia hao watu ambao amewaita kuja kijiji cha Wigehe, ili uweze kuona safari yako inaenda vema, ni lazima utafute kuwa na amani. Jina la Yesu libarikiwe. Ndoa nyingi hazina amani, vijana wengi hawana amani, miji ya wengi haina amani. Kuna watu wanaishi nyumba moja, lakini kila mtu anakaa kwenye chumba chake. Amani. Haleluya, haleluya! Ninajisikia vizuri sana jioni ya leo, najisikia vizuri sana jioni ya leo. Isaya anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwahubiri watu habari njema. Ninaposema habari njema, sizungumzi habari za historia, hapana. Ninazungumza habari njema za Yesu wa Nazareti aliye hai, anayetenda mambo yanayopita akili za wanadamu. Sizungumzi historia. Watu wana historia za zamani kwa habari ya watu waliokufa mpaka leo hatujawaona. Haleluya! Leo ninamzungumzia huyu Yesu, mwanaume wa wanaume, jembe na shoka na nyundo inayegonga mahali ambapo hapagongeki, inayofanya mambo yanayopita akili za wanadamu. Nimemwona huyu Yesu duniani, Bwana majeshi anayetenda mambo makubwa, amenipaka mafuta leo nikuhubiri wewe mtu wa Wigehe, wewe mama wa Wigehe na wewe baba wa Wigehe, nisikilize. Nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kati ya mambo ambayo nitaona kuyajua na kuyaelewa ni kuona ninaona ninaishi kwa amani, kuona naishi kwa furaha, kuona naishi kwa uhakika. Leo maisha ambayo ninaishi mpaka sasa, jambo la kwanza niseme nisiseme, niongee nisiongee, maene muhaliokoka, nina uhakika na ninakokwenda.
Kuwa nimeona mambo mengi duniani. Nilikuwa na dini yangu ambayo dunia yote inaishujudia. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Nilikuwa na dini yangu nzuri sana, dunia yote inaiheshimu, lakini hiyo dini haikuwahi kunikataza kwa habari ya kuacha pombe. Sijawahi kukutana na neno la namna hiyo. Hiyo hiyo dini ambayo dunia inaitambua na watu wanaishujudia haikuwahi kuniambia Mahene, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji. Sijawahi kuhubiriwa namna hiyo. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenipaka mafuta niwahubiri watu habari njema, wenye kusumbuliwa wapate kufunguliwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa magonjwa yasiyopona, badala ya kwenda kutafuta ni namna gani muweze kuona Mungu anawasaidia katika magonjwa mlionayo, mnakimbia kwa waganga wa kienyeji. Binadamu kama wewe unamkimbia ile kusaidia nini?
Amina, waambie.
Na nikisoma maandiko, neno la Mungu linasema amekwisha kulaaniwa yeye amtumainiaye mwanadamu. Wewe ambaye bado unaenda kwa waganga wa kienyeji, maana yako umekwisha kulaaniwa, na baada ya kulaaniwa kinachobaki ni kifo. Na ukisha kufa, maana yake kuna ufufuo wa mara ya pili, ambapo utasimama mbele ya kiti cha enzi na kutoa hukumu na kupewa hukumu ya yale uliyotenda duniani. Ninawaambia ukweli watu wa Wigehe, naomba mnisikilize kwa makini. Baada ya kuwa nimegundua walokole wanapokuwa wakihubiri Injili, nikajaribu kuwa na nyemelea mahali hapo, nikataka kwenda kusikiliza nini Bwana anasema, huyu Mungu anayehubiriwa ni wa aina gani? Nikakutana na neno ambalo linasema Bwana majeshi amenitia mafuta kuwahubiri wabaya na wema na wabaya. Ndipo nikakimbia mbele nikamshujudia, nikapiga mbele nikasema, mhubiri aliyekuwa anahubiri nikamwambia, nimekuja kutubu na mimi niwe miongoni mwa wana mbinguni. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Huyu Yesu ni mtu hatari sana. Huyu Yesu ni mtu hatari sana. Baada ya kuwa amenipa siri zote za mbinguni, nilikuwa kwenye ile dini, sikuwahi kukutana na kitu kinachoitwa uponyaji. Nilikuwa kwenye ile dini, sikuwahi kukutana na ushauri wa aina yoyote kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hilo neno sijawahi kukutana nalo. Aliponichomoa kule huyu Yesu, ndipo kumbe amekwisha kuniandalia mambo ya kufanya. Maana yake baada ya kuwa mtu wa kulia, kuhangaika, kulewa pombe, aise, nikikumbuka sana natamani na kutoa machozi.
Usilie baba.
Ninakusikitikia wewe baba, wewe mama ambaye bado unahangaishwa na hii dunia. Arabashakaraboka, naomba unisikilize kwa makini. Daudi akasema, haleluya, wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana, maana hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi nyingi mno. Walokole wana amani nyingi mno. Wapentekoste wana amani nyingi mno, maana hawana la kuwakwaza. Ukiona mlokole amekwazika kwa jambo moja ama jingine, huyo hajawa mlokole bado, huyo hajakutana na huyu Yesu ndiye mwamini. Wana amani. Haleluya, haleluya, haleluya. Wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana. Na kuipenda sheria ya Bwana ni pamoja na kumtii Kristo. Injili imekuja kuhubiriwa hapa, ni lazima ukubaliane na hiyo, maana ndipo ambapo pana majibu ya amani yako, ndipo ambapo pana majibu ya ndoa yako, ndipo ambapo pana majibu na ujana wako. Ungependa niseme?
Ungependa niongee? Ungependa niseme? Ninakwambia jioni ya leo, I say, Roho wa Bwana amenitia mafuta. Haya mafuta leo ninataka yatoke kwangu yaje kwako. Uwe na amani, uwe na furaha. Acha kuteswa na mume wako, acha kuteswa na mke wako, ili ndoa yako imarike. Yesu yuko mahali hapa, anahitaji uwe na amani ili siku moja muone. Makofi ya shangwe na vigelegele. Amani. Mwingine yuko anajiuliza, hivi huyo kweli alikuwa mlevi? Nisikilize, mimi nilikuwa mlevi wa kupindukia, tena nilikuwa nalala huko huko. Hii sura unaionaje? Bwana ameshaibadilisha, imekaa katika, yani imekaa muonekano wa kitume na kinabii. Ayayayayayaya. Kwa maana nyingine, ukikuta nimetulia zangu, nimepoa mahali fulani, nimekaa mkao wa kiaskofu askofu namna hiyo, hautaki, ndivyo ilivyo. Ninamwamini mzee wa siku aliye hai, ninamjua alikonitoa ni wapi, na ninajua mahali nilipo na ninakokwenda nimekwisha kupaona. Makofi ya shangwe tena na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Mwingine anasema kuokoka hakupo duniani. Acha ushamba wewe. Kuokoka kupo. Biblia inasema kuokoka ni kuacha. Acha ulevi, acha anasa, ishike sheria ya Bwana ili uwe na amani. Maandiko yamesema leo wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana. Unapoipenda sheria ya Bwana ni pamoja na kuacha dhambi, ni pamoja na kuacha uovu, ni pamoja na kuacha mambo yote. Umkiri yeye kwa kinywa chako utaokolewa. Piga makofi ya shangwe tena na vigelegele kwa ajili yake. Nilipokuwa sijamjua huyu Yesu, mpaka ilifika mahala nikasema, yani Wapentekoste wamezidi vitu vingi kweli. Nilipokutana naye sasa, nikatamani niwe mtu wa aina yake, hata zaidi ya wale ambao niliwakuta ndani ya wokovu. Nilitamani hilo, na leo nimekwisha kuanza kuona. Kwanza ninaishi kwa raha zangu, ninalala fofofo, naanza kunena kwa lugha nikiwa kitandani usingizini, ninalala nikiimba nyimbo za sifa nikiwa fofofo, ninamtukuza Bwana kwa nyimbo za tenzi za rohoni. Siwazi tena habari za Manyamkera, siwazi tena habari za Nyamuragura, siwazi habari za kurogwa, wala siwazi habari za kuharibikiwa. Ninawaza kwa habari ya kumuona Yesu siku moja, ili aniokoe na neema yake. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili yake. Bado umesubiria nini? Ndoa yako ina henyi henyi, watoto wako hawaeleweki, bado unaona hali yatakuja kwa Yesu. Yesu anakutaka leo. Yesu anakutaka leo. Watu wa Wigehe, Yesu anawataka leo. Yesu anawataka leo. Watu wa Wigehe, Yesu anawataka leo. Nisikilize, Yesu anakutaka leo. Yaani baada ya kuwa nimeona duniani hakufai, nikamwambia Bwana, hebu naomba unifanye niwe mtu wa tofauti, maisha yangu yawe tofauti. Nisikilize, unajua Mungu wetu ni mwaminifu mno, anatuwazia mema kabisa. Katika jina la Yesu tunapata mema mengi kweli. Hebu naomba wote tusimame kwa miguu yetu. Naomba tusimame wote. Hebu simama, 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 simama. Simama mahali ulipo. Naomba tusigerene huko, naomba tuje mbele wote huko. Naomba tusigerene wote huko. Naomba wote mlioko kule. Tusogee, tusogee. Acha viti vyenu, njoni wote hapa. Nataka niombe kwa ajili yenu watu wa Wigehe wote. Karibu, karibu. Mlioko kwenye vibanda huko, karibuni. Naomba mje tuombe pamoja. Karibuni. Neema ya Mungu imewajilia leo. Wakina baba na kina mama, karibuni wote. Karibu. Karibu, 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 karibu. Naomba kina mama wote njoni huko, sogeni huko mbele. Nitaomba kwa ajili yenu wote. Wote mama, naomba mashemasi kama wapo. Karibu, karibu, karibu. Karibu, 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 karibu.
Unifanye kama
Naomba wote mje huko wote.
Pamoja nanyi, karibu. Nawakaribisha, karibuni. Mlioko mbali sogeni karibu.
Unifanye kama upendavyo.
Ukiwa umefunika macho yako na mnaomba utulivu, tulia. Sikiliza. Sikiliza. Naomba wote funika macho yenu, weka mikono yenu kidogo. Funika macho yenu, weka mikono juu kidogo. Na nyinyi mlioko mbali, naomba funike macho yako. Ishara ya kumheshimu Mungu wetu aliye hai. Ni ishara ya kumheshimu Mungu wetu aliye hai ambaye yuko hapa. Endelea kufunika macho yako. Oh. Neema ya Bwana iko hapa. Neema ya Bwana iko hapa. Roho wa Bwana majeshi yuko hapa. Amekuja kutafuta waliopotea, waliovunjika mioyo, waliokata tamaa, walio wagonjwa na wasio na amani. Leo amani inakwenda kupatikana sasa. Umekuwa kwa muda mrefu huna amani kwa ndoa yako, huna amani kwa mume wako, huna amani kwa mke wako, huna amani na watoto wako, huna amani kazini kwako. Leo Yesu yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa kukuletea amani yako sasa. Ninawataka wale watu ambao wanahitaji leo kuamua kwa mioyo yao pasipo kulazimishwa na mtu awaye yote. Ninakumbuka niliokoka peke yangu, sikuokoka na mke wangu, lakini Yesu alikuja akanisaidia, akaniokoa kwa namna ya pekee. Baada ya kuwa nimeokoka, leo nimekuwa sababu ya ndugu zangu kuokolewa. Nimeona baraka katika safari ya wokovu. Ukoo mzima nilitangulia mwenyewe kati ya watu 55, leo wameshafika karibia watu 20 wamefuata. Baada ya kuwatangulia, Yesu anatenda miujiza, watu hawajaelewa bado. Ninaomba wewe ambaye unataka Yesu akuokoe leo, nyosha mkono wako juu. Weka mkono wako juu, kimbia mama huyo hapo. Karibu, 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 karibu praise worship. Kimbia hapa niombe pamoja na wewe. Kimbia hapa pamoja niombe na hapa wewe. Ninaomba uje, sogea mbele, sogea, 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 sogea. Karibu, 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 karibu niombe pamoja na wewe. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Karibu, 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 karibu. Asante mama. Mungu akubarikie. Njoo, Mungu amekuona, Mungu amekuona. Mungu ana haja na wewe, nitaomba kwa ajili yako. Yale ambayo yamekutesa utayaona tena. Yaliyokuhangaisha utayaona tena. Wema wa Bwana uko mahali hapa. Funika macho yako. Funikeni macho yako. Funika, funika macho yako, funika macho yako. Ninawasubiria, ninawasubiria. Wale ambao mnatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, nitaomba kwa ajili yenu. Karibu. Usiangalie mwanadamu wala usiangalie ndugu yako. Amua kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Ninakusubiria wewe mama, nakusubiria wewe baba, nakusubiria wewe kijana. Naendelea kusubiria niombe pamoja na nyie. Ninawasubiria, nawasubiria. Ninawasubiria nyie ambao mnajishauri. Hebu mkutano wote funika macho. Mkutano wote funika macho. Inamisha kichwa chako.
Sema, Baba Mungu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu.
Dhambi zangu zote nilizotenda maisha yangu, naomba unipokee, unifanye kwa mwanao kuanzia sasa.
Naomba unipokee, unifanye kwa mwanao kuanzia sasa. Futa jina langu, futa jina langu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha hukumu uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Jina langu, fuata jina langu, futa jina langu katika hukumu, katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kitabu cha hukumu.
Nipokee Baba, nipate kukutumikia siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu niliyobaki hapa duniani.
Nipokee Baba, nipate kukutumikia katika maisha yangu, katika maisha yangu nimebaki maisha yangu.
Baba, nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.